Jumamosi tulivu kabisa ya tarehe 7 mwezi wa 8 2021 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba mawindoni Kafu. Jembe lingine hadharani leo, huku Gomes na nyota wa kimataifa wakirejea tayari kuanza mawindo hayo ya michuano hiyo ya CAF Champions League. Na habari nyingine katika gazeti hii inasema uchaguzi TFF mtifuano mkali nafasi ya ujumbe. Messi Barcelona mwisho wa enzi. Ni Messi akiondoka rasmi katika klabu ya Barcelona baada ya miaka mingi, na ni timu ambayo imeweza kumlea na kumkuza. Hivyo sasa anaondoka na mwenyewe anasema kwa herini, na mara akiwaaga mashabiki wa Barcelona huko Catalunya. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Kagame Cup, Yanga kuamua hatma yake kwa Express leo. Ni katika michuano ile ya kombe la Kagame Cup 2021. Yanga endapo itashinda leo basi itatinga katika hatua ya nusu fainali, na ikipoteza mchezo huo basi mambo yatakuwa tofauti, na maana watabidi waangalie michuano hiyo kupitia televisheni tu. Habari nyingine katika gazeti nasema kanda sita za waingiza vitani wagombea TFF. Messi anaondoka. Ni gazeti hili likipambwa na habari picha ya Messi akiwa na waaga mashabiki huko Catalunya akiondoka katika timu ya Barcelona. Failuna kamaliza ni zamu ya Simbu Giei leo, ni katika michuano ya Olimpiki huko Tokyo, Japani. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kufa au kupona Kagame. Yanga kufa au kupona Kagame. Ni michuano ya Kagame Cup leo, Yanga ambapo anatakiwa kupambana kweli kweli kuhakikisha wanashinda ili kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Kagame Cup leo. Habari nyingine nasema Simba kuanza msimu mpya kesho, ni kwa kuingia kambini kuweza kujiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Habari nyingine nasema Tandau asema Geay kusaka medali Olimpiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Robi asifu mahusiano yake mapya, ni akiwa na mahusiano mapya na Mose Iyobo, dansa wa Diamond huyu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema wajumbe kumpitisha Karia leo. Haya ni huko Tanga katika suala zima la uchaguzi wa TFF ambao uliweza kuleta maneno mengi sana pale mwanzoni. Na gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema macho akili yote kwa Failuna leo, katika upande wa riadha huko Tokyo, Japani, na Watanzania wakiwa na matumaini kwelikweli ya kupata walau medali kwa siku ya leo. Dayna Nyange afunguka alivyomteka Davido. Na habari nyingine nasema Nandy awaasa mashabiki zake. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na Priyanka Chopra ajitosa kusaidia wanawake. Habari kamili katika ukurasa wa 12. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lulu alivyoumiza kichwa jina la mtoto. Star wa filamu nchini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu amesema ametumia muda mwingi hadi kupata jina la mtoto wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema uchaguzi TFF hapatoshi. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa 23. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema uchaguzi wa TFF kufanyika Tanga leo. Bundesliga vijana 10 wa kuwatazama msimu huu. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine nasema Chama naye atamani ofa nzuri aondoke Simba. Mzee wa kuwajaza abainisha kuwa amekuja kuchukua makombe. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Azam FC yaweka rekodi Kagame Kocha atoa neno. Gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Luis Jose amaliza ishu ya Varane. Luis Jose amaliza ishu ya Varane. Na habari nyingine nasema fundi mpya huyu ni Peter Banda. Na habari kubwa kabisa katika gazeti nasema Yanga hii ina watu. Aucho wa Uganda atua daa alfajiri. Banda mtu kweli kweli. Hii ni habari nyingine katika gazeti hili, na habari inasema Yanga hii na watu. Basi hapa kuna kikosi ambacho kinatarajiwa kuwa ndicho cha Dar es Salaam Young Africans, golini akiwepo Diarra, beki akiwepo ni Juma Mwamnyeto. Hapo sasa beki mwingine wakati hapo anatafutwa, na pembeni huku yuko beki kutoka KMC FC Bryson. Katikati watakuwepo kina Mukoko, Aucho, Feitoto, Tuisila, na katika upande wa ushambuliaji wapo Mayele na Makambo. Basi hicho ndio kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika ukurasa huu wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na Lionel Messi mambo hufika mwisho. Ngao ya jamii ni Leicester City versus Manchester City leo Jumamosi saa 1:15 usiku uwanjani Wembley. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema chuma hicho, superstar Messi ang'oka Barcelona. Kutoa wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yatumia mbinu za Yanga kunasa striker. Kagere andaliwa mlango wa kutokea. Luisi ahusika kwenye dili hilo. Hii ni habari kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Championi Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 8 2021. Viongozi wapya TFF kujulikana leo. Na habari nyingine nasema Yanga yashusha kipa la kimataifa, latua daa kimya kimya, la fichwa hotelini. Habari nyingine nasema Yanga yatua kwa beki kisiki wa Simba Sports Club. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Man City wapewa nafasi kumnasa Lionel Messi. Chama atangaza kuondoka Simba, atoa sababu, amtaja Luisi. Ukonde asema nimekuja kuwapa Yanga makombe. Huyu ni msajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans Jimmy Ukonde akisema kuwa amekuja kuipa Yanga makombe. Basi gazeti hili la Championi Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 8 2021 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.